Jamila mpenzi wangu, afadhali nimekuona, maana huu mguu unauona ulikuwa unakuja nyumbani kwenu.
Yaani huna hata aibu moja. Sijui upoje? Yaani wewe mwanaume gani? Siku tatu hatujaonana, eti unaniambia mpenzi wangu. Mpenzi wako mimi?
Naomba usinihukumu mpenzi wangu, ni ubize tu wa kazi. Kama unahisi nimekukwaza au nimekukosea, naomba unisamehe.
Kazi. Kwa hiyo kazi zako ni muhimu sana kuliko mimi, eh?
Hapana, sijamaanisha hivyo, lakini tambua kuwa ndo kila kitu katika maisha yangu. Naomba usinifikirie vibaya.
Unanikwaza sana Mosi siku hizi. Yaani sijui sikuelewi, sijui ukoje. Kama umepata mwanamke mwingine ni bora uniambie, nikae nikijua kwamba sina mwanaume, kuliko nakuwa na mwanaume ambaye ni mfano tu.
Jamila, mbona umefika mbali huko? Tambua kuwa katika kijiji hichi sina mwanamke mwingine zaidi yako, na wewe ni mwanamke ambaye nakupenda kuliko kitu chochote, na ndio maana naomba tena, kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Mimi sitaki bwana. Unanichosha bwana. Yaani kila siku tunakaa tunaelezana jambo moja tu. Kila siku nikae nikueleweshe wewe tu. Nimechoka bwana.
Kuombe, naomba unisamehe mpenzi wangu, naahidi sitarudia tena. Naomba unisamehe. Umenisamehe mpenzi wangu?
Nimekusamehe kwa sababu tu ndio hivyo nakupenda.
Nashukuru kusikia hivyo. Nashukuru sana mpenzi wangu. Ulikuwa unaelekea wapi nikusindikize?
Nenda kisimani.
Hivi wewe unaonekana ni mkaidi sana.
Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba.
Sikiliza nikwambie kitu. Kama utaendelea kufanya hicho unachokifanya, basi furaha ya moyo wako itakuwa kilio kwa ndugu zako. Jamila, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Nikwambia nini kuhusu huyu?
Lakini
Kelele! Hebu toka hapa.
Una maana gani mjomba?
Utanielewa tu. Namaanisha kama utaendelea na ukaidi wako, nitakuonyesha ladha.